Ya Mombasa ambapo Francis Mtalaki kama kawaida huwa amekita kambi. Mtalaki, awali tumeona picha kutoka Mombasa ikiwa ni mguu niponye wakati wa dakika za lala salama kabla saa 1. Je, hali hiyo imebadilika?
Naam, Mashirima, hapa nilipo ni katika sehemu moja kama mita tuseme mita zaidi ya mita 500 kutoka kivukio cha feri, na jinsi hali ilivyo kwa sasa ni bado wakaazi wapo hapa, bado wanaendelea kuweka milolongo tu katika sehemu hii, na jinsi ilivyo hali iko kama tuseme kilomita 1.5 kutoka hapa tulipo, na hii ni kutokana na kwamba kumekuwa na purukushani mida ya saa 10:30, 11 hadi kama saa 11:30 hivi. Kwa zaidi ya saa 1.5 kumekuwa na patashika katika sehemu hii, na pia kwa sasa marufuku imeanza, lakini maelfu ya wakaazi wa kaunti hii ya Mombasa bado wapo nje, hawajaweza kufanikiwa kuweza kuabiri feri angalau kuvuka katika upande wa pili. Endapo tunaweza kusonga tu kuonyesha taswira ya jinsi mambo yalivyo, manake hapa ukiweza kuangalia tunazungumzia masuala ya virusi vya corona, hawajaweza kukubaliana na yale matakwa ambayo yaliwekwa na serikali kuhakikisha kwamba wameweza kukaa mita 1 kati ya mtu mmoja na mwingine, na imekuwa hivi. Na hapo awali purukushani ile iliyokuwa imetokana na kwamba baadhi ya wakaazi walitaka basi kuweza kuingia katika mojawapo ya feri ambazo zilikuwa zinafanya kazi katika upande wa pili, na ndiposa maafisa wa polisi wakaweza kuwatawanya kupitia vitoza machozi na wengine pia kuweza kupokea kichapo cha mbwa. Na hali ni hii, Mashirima, kutoka hapa utakwenda kama dakika 5-10 hivi ndio uweze kukamilisha mlolongo huu. Kwa hapa kuna mistari miwili au milolongo miwili ambayo iko hapa, na upande wa pili pia, iwapo mpiga picha wetu Patrick Kanga anaweza kukuonyesha katika upande wa pili utaona pia kuna baadhi ya wakazi sijui wamechoshwa ama inakuwaje, manake kwa sasa unaona kwamba wamekaa tu wanasubiria kuona kwamba labda wataweza kupata nafasi ya kuweza kuabiri feri. Na wakuu wa usalama katika kaunti hii ya Mombasa na hususan ambao wamekuwa wakishughulikia katika utaratibu wa hapa pwani wanasema kwamba walikuwa wafunge milango mwendo wa saa 12, lakini kwa sasa bado zinaendelea. Hii inamaanisha kwamba baadhi ya wakazi kwa sasa wataweza kulazimika kuweza kukaa hapa kwa muda mrefu ili kuona kwamba wameweza kuvuka, na ndio hali ambayo iko katika sehemu hii ya Likoni ambapo bado umati mkubwa, maelfu wako nje, bado hawajaweza kuabiri feri, na ili hali marufuku imeanza kufanya kazi. Mashirima.